Kibenge TV.
Karibu mpendwa mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako naitwa Amida Kabangi, na kama unavyojua huwaga tunakuwaga na hichi ni kipindi cha Sauti ya Wanyonge, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kutaka kujua watu ambao wanakuzunguka ni kipi ambacho wanachokipitia. Na kipindi cha leo kimetupeleka mbali sana, tupo Mnanira ambapo tumekutana na baba ambaye yuko hapa, atakwenda kutuelezea mawili matatu gisi ninavyomuona kuwa amepooza, na atatuambia amepoozaje na ugonjwa wake umeanza kuanzia siku gani hadi mpaka saizi hapa ambapo alipo. Jiunge nami, usitoke kando ya TV yako, maana utajua mengi kwa huyu baba hapa. Haujambo,
Jambo sana.
unaitwa nani?
Naitwa Nyangwa Matoroka.
Navyokutizama kuwa umeshaoa,
Nishakaoa.
uko na bibi, bako wapi?
Niko na bibi. Iko kwangu kunyumba.
Kunyumba ni wapi na hapa ambapo upo?
Hapa mie kwangu ni hapa chini ya nani ya kanisa ya Bahai hapa Kibenge.
Niambie, uko na watoto wangapi?
Mimi niko nzalo sita, kulipitikana mtoto mmoja watano wiki.
Na moyo nzao sita, wangapi wenyewe washakuwa na umri wa kusema kuwa wanaweza wakatafuta nao maisha?
Bado hawayaweza kutafuta maisha.
Tambie, ugonjwa wako umeanza tokea siku gani?
Ugonjwa wangu yani niligonjwa mpaka kuanzia niseme ni wakati rais nani Kabila alikuwa ngali kumuti.
Maana tuseme depuis 2006 ndio umeanza gonjwa.
Ndio.
Na unaweza ukatupatia storia fupi ya kuanzia kwa ugonjwa wako hadi mpaka saizi ambapo unafikia?
Ndio. Ugonjwa wangu ulinikamata, hii ugonjwa ilinikamata, nilikuwa mzima. Na gisi nilikuwa mzima, kukawa siku moya niko natembea, nikasikia mwili wangu wote wanaponda kama nani, sijui niseme nini. Kuko wakati moya nilikuwa na, ni kama siku, ni kama nilikuwa naanza tembea na si anza kutembelea kufimbo, niseme mfano. Mie nilikuwa natembea, kufika njiani nikaona kama sina hii fimbo sitaweza kutembea tena. Na balianza kunikunja kunja hii mikono kama niko na hii fimbo. Utaona kama niko natembea njiani, ukiona naiweka chini hivi, yani banafunga hii mikono yangu yote hivi. Kisha nipumuzike tena, nipumuzike tena, bidole tena nione banaanza fungula kidole moya moya. Kisha tena nianguke chini nikamate fimbo, ndo nianze shika safari nitembee.
Na unaweza ukatuambia vipi hii ugonjwa wako umeshawahi kwenda hospitali kupimwa wakakwambia ni ugonjwa gani ambao unaumwa?
Nilifika ku Radio Uvira lakini magonjwa haikuonekana.
We kama wewe unawaza ni nini? Je, ni vya kutendewa au ni ugonjwa tu wa kawaida? Maana tunavyojua kuwa hata ugonjwa wa moyo pia unakuwa unasaidia sana kupoozesha mwili ya mwanadamu. Unaweza kutuambia sijui kuwa ni ugonjwa wa moyo au ni wewe kama unafikiria kuwa ni ugonjwa wa kutendewa au?
Sasa naanza sema kama ugonjwa mtu akienda kwa hospitali bakupime na ugonjwa hauonekani, bitastahili kama ni ugonjwa ya kutendewa na wengine wanadamu.
Tuambie, tokea 2006 hadi saizi unaishi aje?
Naishi kwa neema ya Mungu.
Sawa, ukiniambia unaishi kwa neema ya Mungu, ndio maana sisi wote wanadamu tunaishi kwa neema ya Mungu.
Ndio.
Wakati sisi tunaishi kwa neema ya Mungu, tukitafuta tunapata angalau kidogo, njo tunakula, tunaendelesha familia. So we hautembei bado ndo unaumwa hivyo, kisha uniambia unaishi kwa neema ya Mungu kivipi?
Ndio. Naishi kwa neema ya Mungu niseme kwa ajili ya mimi siku mi kama sitembei, bibi yangu ndio iko nanikulisha. Naye pia ni mgonjwa. Naye alikamatiwa na ugonjwa ya masikio naye.
Yaani tunakuwa wagonjwa wawili, tutakumalisha watoto haya. Hiyo ndio tatizo.
Oh, pole sana. Sasa unataka kuna mke wako naye ameanza kukamata tokea siku gani?
Yeye manake alifika, alikuwa mzima, alikuwa nasikia, lakini kufika kwangu tena naye ile jaribu ikamshika tena naye vile.
Vipi watoto wanaishi aje sasa?
Wanaishi kwa hali ya Mungu.
Je, wanasoma?
Hawaya wanza kusoma.
Hili nalo tatizo. Sasa tuambie, unaweza ukaomba nini? Aiza tuambie nini hasa imekusukuma sana mpaka ukisogelea TV Kibenge mpaka ukaanza kulalamika malalamiko yako kwa wananchi ambao wanakutazama?
Malalamiko yangu mimi si naweza sema si haiko mie ndo nililalamika, ni mzazi wangu aliona gisi tatizo ilinikamata hivi, ndo kufika Kibenge akamuelezea kama nina mtu naye anagonjwa iko tabani.
Unajua Kibenge Video kuwa inakuwa inawasaidia watu kama nyinyi katika hichi kipindi Sauti ya Wanyonge, kuwa inakuwa naenda sehemu mbalimbali kwa kukamata interview aidha emission za watu fulani fulani, huwa tunakuwa tunaposti tunaweka mtandaoni. Yoyote ambaye anakuwa na moyo mwema ambaye anaweza kujisikia kuwa mimi najitolea kusaidia huyo mtu ambaye mmefanya naye interview, so anatoa pesa zake kwa kuwasaidia. Sasa nini na wewe unaweza kaomba kama msaada ambao unaweza omba mtazamaji ambaye anakutazama saa hizi, ni kipi msaada ambacho unaweza ukawaomba ili wakusaidie?
Mie naweza muomba kama ni manguo wala franga, yani niseme mi naweza sema anipe avyo, siwezi sema aseme, nikisema mkiniambia seme omba msaada ndamuomba mvio. Sasa kwa nani yake yeye peke atajua gisi atafanya.
Unajua unasema kuwa haujiwezi. Kwanza wakikupa pesa unaweza ukazifanyia nini?
Naweza kuzitumikisha vizuri.
Kama nini?
Eh? Na niseme mfano nikiwa na pesa naingia Uvira, tuna parcele Uvira, lakini nitakuwa nachuruzia Uvira.
Utaingiaje Uvira wakati wewe mwenyewe haujiwezi?
Niko na ndugu zangu batakuwa bananitembelea nazo, wala mimi mwenyewe nitembee nazo.
Mfano unaweza ukaomba kiwango cha pesa ngapi ambacho wewe unaona kinaweza kikakuridhisha kusema kuwa naweza nikaanzia hapa uchuruzi wangu?
Siwezi sema anipe pesa kama niseme toni za pesa, hapana. Yeye aende ashughulike tu anisaidie pesa zozote zile zenye anaona.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia ombi ya baba huyu, amesema kuwa anateseka pia, mke wake mgonjwa, yeye mwenyewe mgonjwa, watoto nyumbani wanaishi katika hali mbaya. Isitoshe hata yeye mwenyewe anaishi katika hali mbaya, kula kwenyewe kwa shida, kuvaa shida, yani kila kitu ni shida. Mtazamaji ambao unanitazama saa hizi, kwa hacha nikwambie kitu, unajua nini, kumsaidia mtu ni kitu kimoja kia lazima sana katika maisha yako. Huenda labda unajifungulia njia ya kuona mlango wa pepo, siwezi kujua, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Ila kitu ambacho nataka kukuomba kuwa unapopata wewe kuwa na moyo mwema wa kusaidia wale ambao hawana, ili kesho hizo dua zao ambao wanazokuombea kesho zije kufaidisha wewe mtazamaji ambaye unanitazama. Kama ulivyosikia ombi la baba anavyokuomba. Mimi Amida, mtangazaji wako, mimi ni kukufikishia tu habari ambazo zinakuwa zinawasumbua watu. Baba, tuambie jina lako, kumbusha watu kwa jina lako.
Jina langu naitwa Ngoma Toroka.
Ngoma, unaweza ukatoa ujumbe wa mwisho kwa mtu yeyote ambaye anakutazama?
Ujumbe wa mwisho, siui niseme nini mama yangu. Naweza niseme kama mtusaidie tu vyovyote vile vyenye mnataka.
Asante.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Sitokosha kukumbusha kuwa ukitaka kuungana na sisi usikose kupiga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, na usisahau kuwa Kibenge Video kwa sasa hivi inaongozewa na association inaitwa FF. Na ukitaka kujiunga zaidi katika ile association kunahitajika wamama, wababa, watoto pia vijana, wanawake ambao mnakaa nyumbani kwenu hamna makazi za kufanya. Tumeni katika hii association ya FF itaenda Wengine wanawake ambao wako huko nje ambao hawajiwezi, hawana pesa, hawana lolote, yani hawana mwanzo, zinaweza kawasaidia. Association FF bado ingali inahitaji watu kama nyinyi. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Amida Kabange, nyuma kamera nilishirikiana na kameramani wangu anaitwa KL Pro. Tukutane katika vipindi vijayo. Asante na kwa heri.
Ni Kibenge TV.